Hayupo, askofu wa mkoa wa taifa. Humu ndani tumo si wenyewe, si ndio? Tufanye sasa hatuna yani kabisa huku hayupo. Tufanye tuko si wenyewe sasa. Haya, kwa mfano sasa askofu wetu wa taifa. Sawa? Kuna vitu anavifanya ambavyo sivyo. Vinaenda, yani kuna kitu, kuna eneo fulani limefichwa kwake na halioni. Lakini tayari mmeshaona kwamba linaleta madhara kwa taasisi au linaleta madhara kwa kanisa. Si ndio? Hebu niambie jamani. Unaweza tu ukatoka huko from nowhere tu mwenyewe from nowhere ukafika aro bana askofu wewe. Askofu unakotupeleka wewe. Wewe unakotupeleka. Jamani, hiyo inakuja eti? Yaani kwanza Mungu mwenyewe tu anakushughulikia pale kwanza. Sasa inakuwa wewe ndio wa kushauriwa, sio yeye tena. Bwana Yesu asifiwe. Na kama una jambo la kusema, nataka nikufundishe kitu kiongozi. Kama una jambo kwa mtu, Mungu amekupa kitu, macho ya kuona kwa mtu mkubwa. Mungu amekupa macho ya kuona. Na unaona kabisa hata mimi kwa eneo hili Mungu amenipa, lakini mimi naye ka hekima sina. Mimi naye kama ka hekima kama vile napungukiwaga, si unajijua? Eneo lile tuende kwenye lile eneo la pili, eneo la ndani mtu anajijua mwenyewe. Ka hekima sinaga. Ila kweli Mungu amenipa ni kuona. Sasa unaangalia hivi katika nani yetu hapa uongozi, katika watu wenzangu au watumishi, nani anakuaga na hekima? Anaweza akasema na mtumishi kwa hekima. Ukijua kabisa ni yule mtu ni jicho la nani? La Mungu. Na kwa sababu ni jicho la Mungu hawezi kukataa kushauriwa. Akikataa na yeye madhara ndio yanakuja vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wewe mchungaji, kiongozi wa kundi lolote lile, Mungu amekupa eneo hilo kundi kuliongoza, na ukawa uko katika hili eneo dirisha la tatu, maeneo yamefichika kwako, huyaoni, lakini wengine wanayaona. Kwanza, stage ya kwanza, ukiwa kiongozi wa aina yoyote, angalia watu ambao at least Mungu atakudirect kwao, au angalia watu ambao wana uwezo wa kukushauri na watu ambao unaweza ukazungumza nao mara kwa mara kwa ajili ya mipango ya kiofisi au mipango ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Usikose washauri, huo ni ushamba. Yes. Usikose watu wa karibu na wewe, huo ni udikteta. Ina maana wewe unatumia autocratic style of leadership. Hautumii demokrasia. Si ndio? Sio kila mtu atakuja eti akuzunguke akushauri, huo ni utovu wa nidhamu. Lakini kuna wale watu ambao hata serikali jamani, hata rais ana watu wake ambao wanaweza kumshauri. Na ndio maana tunaona nchi inaendelea, si ndio? Ana watu wake ambao wanaweza kumshauri. Hata wabunge, yani watu, hata serikali, si wakina watendaji, si watu gani, hata katika familia, baba si ndio mkuu wa familia? Jamani, kwani mama si ni mshauri wa ile familia? Na unaweza kukuta Mungu akakuinulia katoto kamoja kakao kashauri kazuri tu ka familia. Kama mama pia utakaa kilegezilezi usipochukua majukumu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hali hii ya kutotaka kukosolewa au kushauriwa ndio imekuwa ikiharibu taasisi, makanisa na hata serikali pia. Mtu asiyetaka kukosolewa hawezi kuleta matokeo chanya katika uongozi wake. Tumesikia? Maana hana analojifunza. Kwa sababu unapokuwa umekosolewa, si umeshajifunza kwamba kumbe hii tabia ninayo, basi kumbe nimejua ninayo sasa, umeshajifunza nina hii tabia, basi niache, si ndio? Usipotaka kukosolewa huna la kujifunza wewe, huna. Andika Mithali 10 hiyo ulikuwa umeshaiandika? No. Mithali 11 mstari wa pili, afu andike Ezekieli 3:19 hadi 21. Tutasoma kule. Ezekieli 3:19 hadi 21. Mithali 11 mstari wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu tusome hiyo Ezekieli. Na balance dakika zangu vizuri kabisa. Nimeona 10, 10, 13 mtumishi wa Bwana. Wewe kama napunjwa dakika zangu jamani. Ezekieli 3:19 hadi 21. Hiyo Mithali utasoma nyumbani.
3:19 neno la Bwana linasema, lakini ukimuonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake, wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako.
Fikia tu hapo, huko kwingine utaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa huyu mtu sio mbaya, ila kilichoko ndani yake ndio kibaya na alafu kimefichwa kwake akioni. Unapokuwa wewe amekuweka kama mshauri wake, ukaenda ukamshauri au kumkosoa na akakataa, wewe utakuwa umeshanao. Ukiendelea mbele hapo kwamba usipomshauri, usipomwambia ukweli wake na nini, ina maana uharibifu ukitokea na wewe unaingia kwenye hiyo kashikashi ya kuhukumiwa. Ukiendelea kusoma mbele mbele hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu, katika dirisha hili la tatu, asilimia kubwa, sitaki kusema kila mtu atakuwa anajiona muonekano wake, ni mtumishi wa Mungu alisema kwamba ni wakati wa kujitambua. Uko katika eneo lipi? Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie hili dirisha la nne. Dirisha la nne ni eneo lililojificha zaidi. Nitarudia. Dirisha la nne ni eneo lililojificha zaidi mbele ya mtu mwenyewe na mbele za watu wengine, ila kwa Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Dirisha hili la nne ni eneo lililojificha zaidi kwa mtu mwenyewe na mbele za watu wengine, isipokuwa linaonekana kwa Mungu tu. Mungu tu ndiye awezaye kukuona. Na kwa sababu Mungu pekee ndiye anayeweza kukuona, ni Mungu pekee anayeweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema kwamba nani awezaye moyo, nani awezaye kuujua moyo, kuufahamu moyo? Mimi ni Bwana nachunguza mioyo yote na kumpa mtu kiasi chake, si ndio? Kwa hiyo wewe uko katika eneo la Bwana kukuchunguza moyo wewe. Yaani hakuna mtu anayekujua na hata mwenyewe hujijui isipokuwa ni Mungu mwenyewe. Yaani una zile tabia, uko katika namna fulani ya tabia fulani ambayo mtu akikusoma husomeki. Kama vile yani mbona kama simuelewi, kama vile yuko sawa, kama yuko sawa, yani ueleweki. Bwana Yesu asifiwe. Na hata akitaka kukuweka vizuri vizuri kwamba ni mtu ambaye yuko sawa, anakosa pointi. Na akitaka kukuweka kwa mtu ambaye sijui yuko sawa na penya anaona kama haujai vile. Kama haujai vile yani. Haujai. Haujai, yani sana nashindwa sijui kama unanielewa. Yaani hueleweki. Na hata we mwenyewe ujifahamu, yani unakaa unajiuliza, hivi hiki ninachokifanya kiko vizuri kweli? Na kama ni vibaya, Kama ni vibaya mbona kile kilikuwa hivi na hivi na hivi? Kama ni vizuri mbona kama sijielewi? Yani huyu anayekujua ni Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ni kamtihani. Yaani wewe ukikuta kwa kwenye hilo dirisha, tumesema jamani muda wa kujitambua. Ukikuta kwa kwenye haka kadirisha kanne haka, kuna pointi moja hapa inasema kwenye hili dirisha kwamba hili ni eneo ambalo mtu yeye mwenyewe hajifahamu, hata watu wengine pia hawawezi kumfahamu jinsi alivyo. Jinsi ni kama hiyo nimesema, yani hufahamiki. Hakuna anayekufahamu. Una mambo yako ya sirini sana ambayo hata mwenyewe huyajui. Ila ni Mungu anayemfahamu, na Mungu huyo. Ila ni Mungu anayemfahamu. Ni Mungu pekee anayemfahamu. Na Mungu huyo ndiye anayeweza kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naenda kwenye hitimisho jamani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na dakika 4 mtumishi. Tena hizo 4 yani sijui ni 7 kwa sababu kulikuwa na tatu zingine pale. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona dirisha la 4 jamani. Sasa uko dirisha gani? Hebu lichunguze hilo la 4 kidogo. Tafakari. Sekunde kadhaa tafakari. Hilo dirisha la 4 upo hilo upo. Hebu tafakari kidogo. Hilo la kuto, yani hujijui, hujitambui. Na wala mtu mwingine hakutambui. Hivi hujawahi kusikia mtu anasema, ah, mwanangu huyu anajijuaga mwenyewe tu? Hujawahi kusikia? Watu wanasema sema kule mtaani, zile lugha za mtaani. Huyu anajijuaga mwenyewe. Hata yeye Mwenyewe hajijui. Wewe sema anajijuaga mwenyewe tu. Au yaani tumsomi, hasomeki huyu, anajijuaga mwenyewe. Hata mwenyewe hajijui. Anayemjua ni Mungu. Na ndiye anayeweza kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na watu wa namna hii ukikaa magotini kwa Mungu, Mungu atakuonyesha vitu fulani. Hiyo ndo faida yake sasa. Faida yake. Ukikaa kwa Mungu vizuri, huyu mwenye hili dirisha, ukikaa kwa Mungu vizuri, kwa upande wa wale wanaomcha Mungu sasa tuseme, maana hizi tabia ziko kwa watu wote, wale wanaomcha Mungu na wasiomcha Mungu. Lakini hapa ninazungumza na watu wanaokwenda mbinguni, hasa viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa na Mungu vizuri, atakwambia mwanangu, hili eneo ulifahamu, na namna mtu anayelifahamu, lakini mimi nalifahamu, hapo unanikosea. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa. Hakuna mtu anayekufahamu. Na hata mwenyewe mwanangu hujui kama unakosea, lakini mimi ndo ninayekufahamu na mimi ndo ninakwambia hapo nakosea. Tengeneza, rekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni faida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika madirisha yote haya, kabla sijafika kwenye hitimisho huku, katika madirisha yote haya manne, haya madirisha yote manne, haya madirisha manne. Kwa mfano hili eneo linaloonekana kwa urahisi kwa watu, hili faida yake ni hii. Ni rahisi sana kuonywa. Yaani ni rahisi sana watu kukuona na kukufuata kwa sababu si unaonekana kwa watu sana. Faida yake ni kukufuata na kukuambia kwamba aisee, yani wewe unaharibu. Wewe unaonekana kabisa uko wazi sana, yani hivyo. Lakini hasara yake ni ile kwamba udhaifu wako utaonekana kwa kasi kwa watu. Tatu na zile za nyongeza mbili. Mali. Zile kasi zile tabia zako zinaonekana kwa kasi. Bwana Yesu asifiwe. Zitaonekana kwa kasi na kila mtu atakufahamu kwa muda mchache. Uishafahamika eneo hili. Yaani umehamia hili eneo ni mgeni. Nisikilize vizuri hasara ya hiki kitu. Hapa dirisha la kwanza. Umefika hapa ni mgeni, lakini ndani ya wiki haijaisha, tulishakufahamu. Tabia zako uisha. Kuna mpangaji mpya kaja hapa, Mungu wangu. Na umeokoka na ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Hasara yake ndio hiyo. Sasa muda wangu na limit, hata siwezi kusema sana sana, ndio hivyo. Dirisha eneo la ndani hili ni muonekano wa ndani ya mtu uliofichika mbele za mtu mwenyewe, ila watu wengine mbele za watu wengine, ila yeye mwenyewe anajifahamu, si ndio? Hiyo unaojifahamu mwenyewe sasa, hiyo faida yake waweza kurekebisha mambo mapema kabla hayajaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mapema kabla hayajaharibika. Maana kama wewe unajifahamu mwenyewe, unaweza kwenda mbele za Mungu ukatubu na kumwomba Mungu rehema na ukabadilika kabisa, Mungu akakusaidia. Lakini kama ukikataa na unajifahamu wewe mwenyewe na hautaki kurekebika, unaendelea kuumiza watu wengine, Mungu hasara yake ni hii. Nenda chap chap, hasara yake ni hii. Iko siku moja Mungu atakuanika. Huwa ni hivyo. Utaanikwa. Sasa itatoka kwenye dirisha lile la wewe mwenyewe kujifahamu, itaingia kwenye ile kwamba kila mtu atakuona. Hii ndio hasara. Bwana Yesu asifiwe. Ukichelewa kurekebisha hicho unachokijua mwenyewe, iko siku moja utaanikwa, utawekwa wazi na kila mtu atakuona. La tatu hili tumelizungumzia sana, faida na hasara. Tumezungumza mno. Hili tumezungumza mno. Na hili la nne tumeshasema kwamba Mungu mwenyewe ndiye anaweza kukusaidia. Hitimisho. Kiongozi yeyote anapochaguliwa tu, tulisema jana, Mungu huwa anaweka kitu cha ziada. Tulisema na hata leo tumesema hesabu. Ngoja nimalizie. Mungu huweka kitu cha ziada, yani kitu tofauti na watu wengine. Tulisema jana Hesabu 12:5 hadi 8. Andika utasoma. Hesabu 12:5 hadi 8. Pale ambapo wale walipomuinukia Musa, Musa alikuwa na kitu tofauti sana. Na Mungu akasema yeye Musa atasema naye mdomo kwa mdomo. Lakini kama kuna nabii kuna nani, yeye Mungu atasema naye katika ndoto na katika vitu vingine. Ina maana tayari Musa alionekana yuko tofauti na watu wengine, ni kiongozi. Kiongozi lazima awe tofauti na wale anaowaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho tunasema kwamba kumbuka, Mungu ndiye kiongozi wa kwanza. Na katika uongozi wako muombe Mungu akupe hekima na maarifa jinsi ya kuongoza kundi au eneo ulilopewa. Wakati wa Mungu akusaidie kujitambua uko katika eneo gani, dirisha gani, ili usaidike mapema. Tumeshajifunza hasara kwa haraka haraka na faida, ili usije ukaharibu utaratibu mzima wa uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hivyo, Mungu wa mbinguni awabariki. Yaani sasa nimeshachelewa, siwezi hata kusema kwamba maswali yana muda wake, baba alisema. Kwa hiyo Mungu awabariki. Baba wa mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa sababu wewe ni Mungu uliyekuwa pamoja na sisi. Tangu jana tulipoanza somo hili, Mungu tumekuona wewe ukifanya.
Asante kwa sababu ni wewe mwenyewe Mungu uliyeruhusu somo hili lifundishwe kwa ajili ya maisha yetu. Baba, tunakusihi ukatusaidie kuelewa na kujifahamu, kujitambua kwamba kila mmoja mmoja yuko katika eneo.